Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Naitumike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zanguni, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa muda wetu kuweza kusikiliza ilmu. Tunamuomba Allah atuhurumie kwa baraka ya kumi hili la mwisho. Mwenyezi Mungu atumiminie msamaha wake na rehema zake na huruma yake, atufutie madhambi yetu na atukubalie somo zetu, atutengenezee maisha yetu, atupambe kwa afya zilivyo njema, wagonjwa wapone haraka maradhi walionayo, walioko majumbani na walioko hospitalini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na utukufu wake katika kumi hili la itqu minan nar, watu wanaachwa huru na moto, na Mola atuweke katika wale wataoachwa huru na moto siku ya Kiyama, atuandike katika hao. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake zilizokubwa, basi zitupitikie na sisi katika tuipate Lailatul Qadr Insha Allahu Taala. Kabla tujaendelea na darsa zetu, tunakumbushana tuko kumi la lala salama, kumi la mwisho, kumi la lala salama. Waislamu ndio tumeonesha kuchoka kweli kweli, yani eti ndio tumechoka, yani kule kwenye mafanikio eti ndio tumechoka taabani, yani tuko na spidi zetu zile zile, ndio tumezidisha kukimbia eti. Allahu akbar. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hima tuweze kulitumia kumi hili vizuri, tujitoe katika kufanya mambo mazuri. Ni kumi ambalo Mtume alikuwa halali, anaamsha familia zake. Ndugu zanguni, tunaendelea kusoma kitabu chetu hichi cha Al-Wajiz fi Usuli al-Fiqh, kitabu cha Dr. Abdul Karim Zaidani, na tulikuwa tunaelezea adillatul ijmaliya. Tulishamaliza eh? Tuko wapi? Fal usuliyu, sivyo? Au billahi minash shaitani rajim, ukurasa wa 12. Fal usuliyu, mwanausuli yabhathu an adillati alijmaliya, mwanausuli yeye anatafuta kutokana na zile dalili zilizokuja kwa jumla. Fal usuliyu, basi mwanausuli, yabhathu, anatafuta ama anafanya uchunguzi, upekuzi, anil adillati alijmaliya, kunako zile dalili zilizokuja kwa jumla, zinazokuwa ndani yake zimekusanya mambo mengi. Min haithu dilalatuha, kutokana na majulisho yake au kujulisha kwake, ala al-ahkami shar'iyya, juu ya zile hukumu mbalimbali za kisheria, min adillatiha aljuz'iyya, kutoka katika zile dalili zake au kutokana na zile dalili zake za kisehemu sehemu, za kimafungu mafungu. Walfaqihu, na mtu wa fiqhi, yabhathu, anatafuta au anafanya uchunguzi, fil adillati juz'iyya, katika dalili za kisehemu sehemu. Liyastambita alahkama, ili achimbue zile hukum juz'ia za kisehemu, minha, kutokana na hizo kanuni. Mustaina, akitumia msaada, bilqawaid alusulia, zile kanuni za mwanausuli. Yani alfaqih, hapa kuna watu wawili, kuna mwanausuli usuliyu na faqih. Usuliyu yeye ana dalili zilizokuja kwa ujumla, zilizokusanya mambo ndani yake mambo mengi. Faqihi yeye anadili na adillatu juz'ia, yani dalili zilizochambuliwa ziko sasa sehemu sehemu, zimewekwa kwa nafasi tofauti tofauti. Mustaina bilqawaid alusulia, akitafuta msaada kupita zile kanuni za mwanausuli huyu, mtu wa fiqhi huyu. Walihatati biladillati alijmalia, na kuzifahamu vizuri, kuzizunguka zile dalili za kiijmalia zilizokuja kwa ujumla. Tutatoa mifano hapo baadaye. Wa mabahithiha, na zile pekuzi zake. Mal gharad, anasema algharadhu min dirasati usuli alfiqhi, lengo la kusoma elimu ya usuli alfiqhi ni lipi? Wa mada alhajati ilayhi, na ni kiwango gani cha kuhitajia kinachohitajiwa cha elimu hii ya usuli. Tumesema elimu ya usuli alfiqhi ni elimu mama katika kuijua sheria, kuijua Qur'ani, kuijua hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hauna usuli kuielewa Qur'ani itakuwa ni tabu sana, itabidi tu sasa ufasiri kwa jinsi ilivyokuja ile lugha ya Kiarabu, lakini sasa itakukataa baadhi ya maeneo. Kuna baadhi ya maeneo lazima ilmu fani iingie sasa. Fani iingie sasa. Humu katika fani hizi za usuli alfiqhi kuna mambo mengi yamewekwa, yamefafanuliwa ili ikupe njia ya kuona kwamba aya hii sawa, lakini ni ifasiri vipi? Kuna mambo mengi lazima uyajue. Tutatoa mifano hapo baadaye tutapokuwa tunafika kwenye. Nitoe mfano mmoja. Mfano Allah anaposema aqimu sala, nitoe mfano huo mdogo. Aqimu sala ni amri kwamba simamisheni swala. Hii ni adillatul ijmalia, simamisha swala. Lakini kuna vitu vingi huwezi kuswali bila udhu, sawa sawa, lakini ukwambia simamisha swala. Lakini hapa paka katika kusimamisha swala ndio umeambiwa shika udhu, nguo zako ziwe safi, mahala pa sala pawe pasafi. Yani kwa kuna kila kitu. Adillatul ijmalia, wa atu zaka, toa zaka. Lakini zaka imekuja, unatoaje sasa hiyo zaka? Unaitoaje? Lazima urudi sasa huku uone, kumbe tumeambiwa kutoa zaka kuna kiwango maalum cha zaka, kuna kuzungukiwa na mwaka, na kuna utaratibu ni wakina nani hao wanatakiwa wapewe zaka. Lakini imekuja kuambia tu wa atu zaka, toa zaka, au aqimu swala, swali. Lakini ndani ya kuambiwa kuswali kumekusanya tu, kumekuja kwa mara moja, lakini ndani yake kuna juziyati. Ili uswali kuna moja, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, mpaka mwisho. Zinakuja bayana sasa za kubainisha, huku kumbe tulipoambiwa tu aqimu sala, kumbe kuna utaratibu sehemu nyingine, fa idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, mpaka mwisho wa ile aya. Wamekubainishia kumbe ukienda kuswali, ukitaka kwenda kuswali kuna utaratibu wake. Sasa huo ni mfano tu adilatul ijmalia, yani inakuja tu imesema tu mfano kama hivyo, Toa zaka. Lakini utoaji wa zaka kuna utaratibu, kuna zaka ziko nyingi, kuna zaka za mashamba, hapa hazikutajwa, amesema tu atu zaka. Lakini ubainifu wa namna gani kutoa zaka za mazao, zaka za wanyama, utaratibu wake ni upi? Haikutajwa, imekusanya tu, toeni zaka, nendeni mkasali. Haya, hiyo swala ina utaratibu gani? Rakaa zake. Kwa ndani yake kuna kuta sasa, kuna juziyat, kuna vitu vingi ndani yake vimekaa pale. Huo ni mfano nimetoa kidogo. Anasema Shekhe, yatadhihu mimma qulna sabiqa, inakuwa wazi katika leo tuliyatangulia kuyaweka tuliyasema huko mwanzo, anna algharada min wad'i usuli alfiqhi, kwamba lengo la kuwekwa elimu hii ya usuli alfiqhi huwa alusulu ila alahkami shari'iyyati alamaliya, ni kufikia zile hukumu za kisheria za kimiamala uzifikie, biwad'i alqawaidi walmanahij, kwa uwekaji wa zile kanuni na njia almusilatu ilaiha, za kuweza kukufikisha kule. Ina maana kama hauna usul, ina maana utakuwa tayari hauna misingi ya kukufikisha katika sheria, kwa sababu Qur'ani ni laf. Qur'ani ni laf. Aya nyingi zimekusanywa pamoja, zinatakiwa zifunguliwe sasa ili usipate zile maana. Kuna almantuq walmafhum, uzijue, almutlaq walmuqayyad, kuna amun, kuna khas, kuna amun ambayo ni imefanyia takhsus, kuna khasu urida bihi al'am, ambayo wenyewe wanasema kuna amu ile amul makhsus. Ziko yani, wanakueleza vitu vingi sana. Sasa hiyo yote ni kwamba ikusaidie sasa wewe upate barabara ya kupita katika kuiona tafsiri ya Qur'ani, kufikia katika kutoa maelezo kama tutavyokuja kuona hapo mbele. Anasema ala wajhi yaslamu bihi almujtahid, kwa njia ambayo atasalimika kwayo mwenye kujitahidi, min alkhata'i wal athar, kutokana na kukosea na kujing'ata ng'ata au kujikwaa. Ukishika zile kanuni, kuna kitabu cha huyu shekhe kinaitwa Qawaidul Fiqhiyya, ameziweka zile kanuni za kukupa njia za kukuelezea baadhi ya vitu fulani fulani. Falfiqhu wal usul, tunapoelezea basi fiqhi, ilmu alfiqhi na ilmu usul, yattafiqani ala anna gharadahuma tawassulu ila alahkami shar'iyya, zinawafikiana ya kwamba lengo lake hizi elimu mbili ni kufikia zile hukumu za kisheria, watu wazifikie. Qur'ani ni pana sana. Qur'ani ni pana. Tulikuwa tunajaribu hapa kuashiria baadhi ya vitu. Qur'ani ni pana sana, inataka utulize akili, kichwa kitulie. Lakini ukiendea haraka haraka utajikuta unamtukana Mungu. Ukienda haraka haraka utajikuta unamtukana Mtume. Ukienda haraka haraka utajikuta unakufuru. Ukiendea haraka haraka. Ndio maana utakuta wazee zamani wakwambia, we acha, acha, acha kufasiri Qur'ani. Wewe acha kabisa. Wanakukatalia. Sifasiri. Sababu Qur'ani ina misingi yake, ina miguu yake, ina mikono yake, ina vitu inatakiwa uvishike ndio vikupitishe, pita hapa hapa, usipite hapa, ni hivi. Na mifano yote tutaona katika maelezo haya. Illa isipokuwa anna al-usula, isipokuwa usul tubayinu manahij al-usul wa turuq al-istinbat. Yenyewe sasa ilmu usul inatubainishia zile njia za kutufikisha katika turkul istinbat, namna gani uchimbue dalili, yani uzitoe zile hukumu zimezojificha kule uziweke juu. Istinbat. Ukisikia istinbat ni maana kwa maana kwamba ni Ni mambo hayako wazi, yani Qur'ani haikuyataja kwa uwazi wake. Nitoe mfano tena kidogo hapa. Kuna aya inasema, uone ugumu wa Qur'ani, na tunawashangaa baadhi ya watu wanasema nyewe wanatakaga Qur'ani tu hawataki hadithi. Wanaitwa kina nani wale? Qur'aniyun. Hem, tazama hii aya, Mungu anasema wasariqu wasariqatu faqta'u aidiyahuma nakala min Allah, kwamba mwizi wa kiume na mwizi wa kike kateni mikono. Haya ndio tumeshamkamata mwizi hapa, kwa sababu Qur'ani hapa imekaa kimya tayari, imetaja tu mwizi akamatwe akatwe mkono, lakini haijasema kiwango cha wizi. Tatizo linaanzia hapa. Lakini Qur'ani imetaja ala itlaqi al-yad, umetaja tu mkono, haikusema kwenye huo mkono kuna katwa sehemu gani. Wewe ndio uje tubanishe ni wapi panakatwa mkono na kiwango gani cha wizi. Ina maana akiiba sindano tumkate mkono huyu, tayari inafikia hadi ya kukatwa mkono au kuna utaratibu wake? Qur'ani imekaa kimya, lakini imeachilia. Sasa wewe na wewe ukija unatafsiri hivyo hivyo, mwizi wa kiume na wa kike wakiiba kateni mkono, bado hujafasiri. Yaani umehamisha tu ile lugha ya Kiswahili ya Kiarabu kuleta kwenye Kiswahili, lakini hujatafsiri. Yaani hatujaelewa maana nini unakusudia. Umesema tu akatwe mkono, lakini kuna utaratibu wake. Alafu bado sheria haijasema sio kila mwizi anaoiba lazima akatwe. Pia inaangaliwa ni mazingira gani huyu kaiba ili ampelekee kukatwa mkono. Utata. Kwa hiyo Qur'ani ina misingi yake. Lazima tuwe waoga, lazima tuwe kwanza, ukubali kuwa muoga. Qur'ani haifasiri tu hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Alif Lam Mim, Mungu anajua mradi wake. Dhalika alkitabu la raiba fi, maana hichi ni kitabu hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Eti ndio tayari ndio tafsiri hiyo. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum mu'minun. Zinaendelea zile. Eti kwa kuhamisha tu kwa lugha yako hiyo ya Kiswahili ya tafsiri, eti ndio tafsiri? Subutu. Hatuwezi kufika. Qurani inasema sawaun alaihim aandhartahum am lam tunziruhum la yu'minun, kwamba waonye usiwaonye hawawezi kufanyaje? Lakini mbona wanasilimu? Tunaona wengine wanaingia kuna Uislamu, lakini Qur'an imetuambia waambie usiwaambie hawezi kufanyaje, lakini imetumika la yu'minuna, so lan yu'minun. Hivi sasa hawatakuamini, lakini baadaye watajua haki, watakuja kufanyaje? Sasa wewe tafsiri zako tu sawaun alaihim andhartahum, ni sawa sawa bwana hawa andhartahum, waonye, yaani unachukua zako kilugha pale, au usiwaonye, hawa la yu'minun, hawezi kukuamini. Mtume Muhammad kawalingania watu, lakini baada yake hawakumuelewa akiwa yuko hai, lakini Mtume alifariki, baadaye wakamuelewa, walimuelewa Mtume, wakafanyaje? Vitu kama hivi. Sasa lazima umuoga, kuwa muoga katika kufasiri Qur'an. Nenda na taratibu tu, soma misingi ya kukusaidia mwenyewe kwa mwenyewe kwamba hapa hapana. Mfano, kuna aya inasema mwisho wa surati nini ile, Suratu Luqman, anasema la tadri nafsun, tunasema la tadri madha taksibu ghada, tuko wala tadri nafsun bi ayi al-ard. Sasa naona tafsiri hivyo hivyo kwamba nafsi haijui itapatwa nini kesho. Sawa sawa, si ndivyo? Ni kweli, lakini ni kweli ni kila nafsi haijui itapatwa nini kesho? Wapo watu Mungu amewafunulia wanajua kesho atapata nini, wapo, na Qur'ani imetuashiria wapo.
Wapo watu wanajua watafia wapi, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena alienda katika vita vya Badri akasema hapa ataanguka fulani, hapa mnaona hiyo kesho, hapa ataanguka fulani, hapa atakufa fulani ndo ataangukia hapa, na fulani atafia hapa, na kweli ilikuwa vile vile. Sasa hii aya unaiweka wapi? Kwamba wala tajri nafsun bi ayyi al-ard tamut. Na Mtume kaisha toa taarifa kabla ya jana kufika, amesha ashiria wapi watu watakufa. Sasa pia unapoiendea Qur'an, nenda tara ujue kuna vitu gani, kwa nini hivi na kwa nini unatakiwa ufasiri hivi. Alafu mawali wa Mwenyezi Mungu anasema inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mawali wa Mungu huwa wanaoneshwa wakiwa habari zao za duniani na habari zao za na akhera. Kuna mtu kabisa anakuaga kabisa akwambia mimi kesho nakufa saa fulani. Imedhihirika kwa wanazuoni wengi hiyo. Wamejua siku zao za kufa na muda. Sasa wewe ukishika aya hii utabakia kuwa mbishi kwamba haiwezekani. Mungu amesema la tajri nafsu madha taksibu ghada wala tajri nafsu bi ayi al-ard tamut. Mungu ameshakataa, hamna mtu atajua kesho atapata nini. Ukaishia hapo, lakini hukutaka kurudi kwenye ile aya kuiangalia vizuri katika tafsiri, lakini hujasoma pia tarehe vizuri. Sawa, kuna watu wameoneshwa kama vile baba yake Jabir kaoneshwa na akahusia kabisa, mimi naenda vitani mwanangu, naona mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuuliwa kesho, na kuhusia kuhusu watoto wadogo zako hawa wa kike. Na kweli vitani wa kwanza kuuliwa yeye. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Sasa unapoiendea tafsiri ya Qur'ani usitosheke kuihamisha kwenye lugha, kuitoa kwenye lugha ya Qur'ani kuleta kwenye Kiswahili, eti ndio tayari umeshafasiri, umeshatoa mawaidha hapa. Ina makorokoro mengi, uende nayo taratibu ndio utafika. Katika mambo ambayo yatatusaidia kusoma Qur'ani vizuri tuielewe ni kusoma pia usuli tafsiri, ulumi al-Qur'an. Tunasisitiza sana hivyo, watu wasome ulumi al-Qur'an, kupunguza ule ubishi na makelele huko kwenye mitandao na mitaa yetu. Tubishi hata inawezekana. Sasa ukisoma ulumi al-Qur'ani ukaielewa vizuri, ubishi unaanza unapungua. Ukisoma zile ilmu, tulisema ilmu al-balagha, yani vitabu vya balagha ambao ndani yake kuna ilmu al-bayani, kuna ilmu al-maani, kuna ilmu al-badi'i, utajua maneno ya mambo mengi mle, itakusaidia kushuka. Hivyo hivyo. Ukisoma fani kama hii tunaisoma usuli al-fiqh pia itakusaidia. Hautakuwa unakwenda tu, unakwenda, utakuwa una break. Kwa hiyo hali ndio hiyo, tunajihusia sisi, hasa sisi wanafunzi tusome sana vitu hivyo vitusaidie ili kupunguza ukorofi. Anasema tubayinu manahij al-usul wa turqa al-istinbat, utubainishia zile njia za usul na njia za kufanya istinbat. Tutakuja kuona hapo baadaye istinbat inafanywa vipi. Wal fiqhu, na fiqhi yastanbitu al-ahkama fi'lan, ni mtu anatumia kuchimbua zile hukumu katika utendaji, ala dawi almanahiji, kutokana na mwangaza au maelekezo ya kimanhaj, ya kimifumo ya zile njia zile, allati rasamaha ilmi al-usul, ambayo imechorwa zile njia na ilmu al-usul, kwa sababu mtu wa usuli anaandaa kanuni za kuja kumsaidia mtu wa fiqhi. Yani ni watu wanabebana katika kutusaidia kuitengeneza sheria. Anasema wa tatbiqi alqawaid allati qarraraha, na kuzitabikisha, yani kuzifanyisha kazi zile kanuni ambazo zimethibitishwa na ilmu ya usul. Wala yuqalu, wala haisemwi, la ta'udu hunaka hajatun ila hadha alilmi ba'da alqawli bisaddi babi alijtihad. Haisemwi kwamba hapa hakuna haja ya elimu hii baada alqauli, baada ya kauli kuwa imetoka, bisaddi babi alijtihad, ya kuzuia mlango wa ijtihad. Kwa sababu kuna baadhi ya wanazuoni walikuja wakazuia kwamba mlango wa ijtihad hauruhusiwi. Liannana naqul, kwani sisi tunasema Innal ijtihada baqi ila yaumi alqiyama, ijtihada inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Lakini ijtihada ifanywe mimi na wewe, ni watu maalumu waliofikiwa viwango vizuri vya kielimu ndio wanaweza kufanya ijtihad, zile sifa za mujtahidi wawe nazo. Inna ijtihada baqi ila yaumi alqiyama, ijtihada inaendelea mpaka siku ya Kiyama, walakin bishurutihi, lakini kwa sharti zake zile tulizosoma mwanzo kabisa kitabu, kuna sharti zile za kufanya. Waman afta bisaddi babi alijtihadi, na yoyote atatoa fatwa kwa kuzuia na kufunga mlango wa ijtihad, qalahu ijtihada indama raa jur'ata aljuhali ala shar'i llah. Walisema maneno hayo wanazuoni, ijtihada hazifai pale ambapo walipoona ujasiri wa watu majahil katika kuiendea sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusema mambo yasiokuwepo. Hawana kaida zile qawaid wala dawabit za kuwasaidia kuziendea zile, kufanya istimbati katika vyanzo vyake. Wa tashri'i al-ahkami bil hawa, na kuweka sheria kwa matamaniwa ya nafsi zao. Wadiai al-ijtihadi min qibali unas, na kudai ijtihada mbele za watu la yarifuna minhu illa al-ism, ambao hawajui ijtihada isipokuwa wanajua tu jina tu, hawajui ijtihada kanuni zake wala kitu chochote. Nataka niishie hapa, tutakuja kuendelea, au mnasemaje? Na niendelee? Saa 8 hii natosha. Lakini tunachokihusia tu ni kwamba tusome sana elimu hii. Mifano itaanza, bado tuko kwenye mukadima, lakini bado hatujaanza somo yenyewe. Mukadima mrefu nakuja kuisha huko kabisa, lakini tutapata vizuri maelekezo katika huu mukadima wa Sheikh alioweka katika kutuonjesha onjesha, ili upate ladha ya hayo yanayokuja mbele kule. Kikubwa tunatoa tahadhari kwamba vijana tusome sana elimu hizi, tusiwe wepesi kufasiri fasiri Qur'ani au hadithi pasina kuwa na mafuhumu ya sawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhurumie kwa baraka ya kikao hichi, atufutie madhambi yetu, awarehemu wazazi wetu, walimu zetu na mashehe zetu, atutengenezee kule biashara zetu, mihangaiko yetu, atuepushe na hasadi na shari na fitna zinazotembea katika dunia hii, na tumalizikie umri wetu tukiwa tumepata radhi yake. Ya Rabbi, tunakuomba Allah. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi ajmain, walhamdulillah.